Akina Musa, maneno waliyosema katika Agano la Kale, akitokea leo nabii aseme kinyume na hao waliotangulia, huyo nabii atakuwa wa kweli, atakuwa wa uongo?
Atakuwa wa uongo,
Huyo nabii atakuwa wa kweli, atakuwa wa uongo?
atakuwa wa uongo,
Manabii waliotangulia, maneno walioyafanya na kuyatenda na kuyasema, akitokea leo nabii apinge hayo maneno, huyo mtu atakuwa nabii wa kweli ama wa uongo?
wa uongo.
Hebu nipe kwanza Isaya 8 kitabu chake, Isaya 8 anzia mstari wake wa 19 ama soma tu 20, Isaya 8:20.
Isaya 8 mstari wake ni wa 20, maandiko yanasema, na waende kwa sheria na ushuhuda,
Mtu yeyote ambaye anayekiri kuwa yeye ni nabii, yeye ni mchungaji wa Mungu ambaye anayelisha kundi la Mungu na kuwaongoza watu katika utakatifu, anafaa kufanyaje?
kuenenda katika sheria,
Anafaa kuenenda katika na ushuhuda.
sheria na ushuhuda. Tuanzie 19 mwalimu.
Haya, soma.
Maandiko yanasema,
Na aseme
na wakati watakapokuambia
hao watu watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo
tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi
na kwa wachawi waliao kama ndege
waliao kama ndege na kunong'ona, je,
na kunong'ona, je, haipasi watu kufuata habari kwa Mungu wao?
haipasi watu kufuata habari kwa Mungu wao?
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Je, kuna watu ambao wanaoenda kwa watu waliokufa kwa kutafuta habari za watu walio hai?
Naam. Inaendelea inasema, na waende kwa sheria na ushuhuda,
Na iseme sasa hao watu wanafaa kwenda kwa sheria na ushuhuda.
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa hawatasema sawa sawa na neno hili,
bila shaka kwao hapana asubuhi.
Biblia iko wazi, Biblia iko wazi, bila shaka kwao hapana asubuhi. Mwalimu wangu 19:10 Ufunuo, wacha tujue hii ushuhuda ni nini.
Naam. 19:10 Maandiko matakatifu yasema, nisome kwa jina la Yesu.
Yanasemaje? Soma.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake,
Haya, 19:10.
nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Akaniambiaje? Angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na nini?
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, ushuhuda wa Yesu, ushuhuda wa Yesu.
Walio na nini?
Mshuhudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu
Mshuhudie Mungu, kwa maana huo huo ushuhuda wa Yesu yeye ndio roho ya unabii.
ndio roho ya unabii.
Tutakapoendelea katika viwanja hivi kuanzia kesho, tutaingia katika unabii na tutaanza katika kitabu cha Danieli akiongozwa na mwalimu wa unabii, alafu watu wapate kuelewa kuwa dunia imetoka wapi, imefika wapi na inaelekea wapi. Ninapoelekea kumaliza, nimkaribishe mwalimu wangu.
Naam,
Ninapoelekea kumaliza na nimkaribishe mwalimu.
ndio.
Kwa hivyo siku ya leo tumeguzia tu kuhusu tabia za manabii wa uongo. Kesho Mungu akitujalia tutaingia ndani tupate kuelewa kuwa hawa manabii wa uongo wanatumia mbinu gani ili kuwaandaa watu, na tumepata kugundua kuwa hawa watu wanaadaiwa ama wanadanganywa kwa sababu hawajakita mizizi yao katika neno la Mungu, yaani hawajapata kusimama imara katika imani, na hawa watu wanajipatia faida kwao kwa maneno yaliyotungwa, wanajipatia faida yao kwa maneno yaliyotungwa. Kwa hivyo tutakapoendelea kumaliza, mtu yeyote ambaye aliye na swali tunamwalika na sisi tutamjibu.
Tutamjibu vile Mungu atakavyotujalia, atakavyotuwezesha kupitia maandiko sawa sawa na vile maandiko yanasema. Namkaribisha mwalimu, labda tuonyeshe mawili matatu kuhusiana na hawa manabii wa uongo, ili tupate kujiuliza swali kama ni kweli hawa watu wanaojiita manabii walio na makanisa tofauti tofauti na wamepata kuwadaa watu wengi ni watu wa Mungu. Je, Biblia inasemaje kuhusu hao manabii wa uongo? Nafikiria Mungu akitujalia siku ya kesho pia tutaingia tuweze kuchimba ndani tupate kuelewa, na vile tulivyosema tutasoma vitabu vingi tu ambavyo vinamilikiwa na madhehebu mbalimbali, na Mungu ameturuhusu tufanye hivyo katika maandiko yake. Haya, karibu sana mwalimu.
Barikiwa. Tunajifunza Biblia, hiyo ndio kazi. 1 2. Kujifunza Biblia na kujua kweli za Biblia. Manake kweli ndio itaweka watu huru. Manabii wamekuwa wengi wa uongo, wamefanya watu wengi watu wachukie kanisa. Manake watu wanasema kanisa ni la waongo, halina kweli. Manake wachungaji wamekuwa kazi yao ni kwenda kutafuta pesa, sio kwenda kuokoa mioyo. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Na kabla tuendelee, ningependa tupate ombi ndio ili Mungu aweze kutuongoza. Tuamini na tuombe. Ewe Mungu muumba mbingu na nchi, tunasema ni asante kwa ajili ya wema yako. Umekuwa pamoja nasi mchana mzima, umetufikisha tena katika kipindi cha usiku ambacho ni cha unabii, ambapo leo tunaongelea kuhusu kwanza kufungua watu macho kwa ajili ya maovu ambayo yanaendelea katika hii dunia, na ili watu wafanye uchaguzi, manake dunia inaenda kufika kikomo kwa ajili ya dhambi ambazo zinazoendelea. Tusaidie kuwa mwalimu, tutumie kufikisha kweli ya Biblia ambayo itakayoongoza watu wako katika njia zako. Naomba hayo tukiamini katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunaomba tukiamini, amina.
Amina.
Nipe Hosea 4 mstari wake wa 6.
Hosea 4:6 maandiko yanasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa,
Na iseme, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
Watu wa Mungu wanaangamizwa kwa sababu wamekosa nini?
Maarifa.
Wamekosa maarifa. Na maarifa inatokana wapi? Katika Biblia. Kwa hivyo Biblia ndio itaweza kufungua watu macho na wapate nini?
Maarifa.
Wapate maarifa. Hebu nipe Yeremia 50 mstari wake wa 6.
Yeremia 56.
Juu Mungu anasema watu wake wamekosa, wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Wachungaji badala ya kuja wasaidie watu wa Mungu wajue Mungu na waenende katika njia za Mungu, wao wanaenda kuenda kujisaidia na kushibisha tumbo zao. Wao hawana haki, haja yao ni tumbo. Tusome mwalimu.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao Kwa hivyo wachungaji, najua ile dhambi yenye inaendelea huku sana, hata usilaumu wanasiasa, usilaumu sijui nani, wale wameleta shida kubwa ni nani?
wachungaji wao wamewapoteza.
Wachungaji.
Naam.
Kwa sababu wachungaji siku hizi wamekuwa tumbo mbele, tumbo mbele, hawajali kuhusu kondoo ambao waliachiwa na nani? Na Mungu. Nipe Mika 3 mstari wake wa 8. Tunaona Mungu amepatia wachungaji kazi ya kulisha kondoo la Mungu, lakini wachungaji nao wakachukua advantage pale kudanganya watu. Kazi yao ni kuambia toa ndugu, toa dada, utapata yani prophecy nini, yani injili ya kutajirika. Hiyo ndio ile yenye iko katika nini?
Makanisa
Makanisa na midomo ya wachungaji. Ndio unaona saa hii kila mtu anaona, yani akipata na kashida kidogo ya kipesa, yeye anaona amelaaniwa. Siku hizi hata adui sio shetani. Siku hizi adui ni mkosa
mkosa pesa.
Watu siku hizi wanaenda katika makanisa ndio ili wapate pesa. Sema mwalimu.
Maandiko yanasema Mika 3:8, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, Nimhubiri Yakobo kosa lake,
Ehe. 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 Yani Mungu ametutuma tuende tufanye nini? Tukahubiri kosa. Endelea.
Na Israeli dhambi yake.
Kwa hivyo tunakuja kuhubiria Israeli dhambi za nini zao, kwa sababu Wakristo ni Mungu anawatambua kama Israeli wa nini?
Wa leo,
Wa kiroho. Wale hivi wenye walikuwa kule jangwani walikuwa Waisraeli wa kimwili, lakini wa saa hii ni Waisraeli wa kiroho.
wa kimwili, wa kiroho.
Ehe, tuendelee.
Sikieni haya tafadhali, enyi vichwa vya nyumba ya Yakobo, mnaoitawala nyumba ya Israeli.
Tafadhali, Ehe. Kwa hivyo hao ni wachungaji wanaongeleshwa. Kwa hivyo wachungaji wa saa hii wamepoteza watu wa Mungu, watu wa Mungu.
Wa Mungu
Kwa hivyo saa hii kenye kiko kwa akili za watu ni nini?
ni pesa.
Ni pesa. Pesa tu, hakuna kitu kingine. Watu wa Mungu wamepotezwa kwa ajili ya pesa. Hebu nipe Ezekieli. Nipe Ezekieli mwalimu.
Ndio.
Ezekieli 22 mstari wake wa 27.
22:27 Ezekieli.
Si unaona mpaka vile wanabebwa hawa watu. Yaani wamejifanya Mungu, yaani haja yao ni pesa na kuinuliwa, wanataka waabudiwe kama wao ndio nani? Ndio Mungu.
Mungu 27 22:27 maandiko yanasema wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakirarua mawindo ili kumwaga damu.
Hebu soma 22. Barikiwa. Ehe. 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 Yaani wachungaji sasa hivi wamekuwa kama mbwa mwitu. Yaani ni kuinamisha watu watoe kile kenye kiko nini?
Iko ndani.
Kiko ndani. Sasa hakuna kumhubiri Mungu. Sasa ni vile utabarikiwa, toa ndugu, toa da.
Toa dada,
Na ndio nataka uwaone, ndio hawa sasa. Ndio hawa. Kazi yao ni kusema toa ndugu, toa.
toa dada.
Ehe, hebu acha nifanye icheze hapa. Tuone sasa vile wachungaji sasa wamekuwa. Ehe, samahani. Sikuwa nimeweka sauti. Hebu nisaidia na hiyo kebo ya sauti. Nani atanisaidia hapa? Kuna kebo ya sauti iko hapo, nataka kuweka sauti ili tuweze kuendelea vizuri. Mwalimu, naweza endelea kabla ni
Haya, mwalimu anapotafuta kebo ya sauti, nafikiri tunawakaribisheni ili msije mkasema tunanena ya kwetu, bali haya ni maneno yanatendeka karibu nasi, ni maneno ambayo watu wengi ambao ambao hawajakuwa imara katika neno la Mungu wanapata kudanganywa. Na ni kwa sababu dunia tu imefika mwisho, na ni kwa sababu uchumi umesoroteka na watu na manabii wengi wamekuwa na 1 2 1 2 1 1 2 1 2 na 1 2 1 2 mic testing 1 2 mic testing 1 2 1 2
1 2. Haya, nataka muone kazi ya wachungaji, ile kazi ambayo wanayoifanya siku hizi sio kutafuta Mungu, siku hizi ni kutafuta hela. Niongezee sauti hapo.
Unajua unaongea na nani saa hizi kwa simu?
Niongezee sauti hapo.
Roho wa Mungu ameniambia kuhusu mambo yako na mimi naitwa Prophet Dr. Victor Kanyari. Ulikuwa umeniandikia SMS uliponisikia kwa radio.
Ndio, mtumishi wa Mungu.
Kwani mmeolewa bibi wawili?
Ndio, mtumishi wa Mungu.
Na ninaona Wambui ni yule bibi mwingine ama ni nani?
Achana.
Ndio, ni yeye mtumishi wa Mungu.
Kwa nini mnapigana? Kwa sababu Roho wa Mungu alionyesha laini ya uchawi. Kwani anakuendea? Kwa nini mnaitana mambo ya uchawi? Hata wewe umeenda kwa mganga, ulikuwa umeenda kwa mganga kusaidiwa nini?
Nilikuwa na hiyo shida ya kutopata mtoto, ndio sababu nilienda kwa mganga ndio niweze kupata usaidizi kutoka kwa mganga.
Ehe. Mungu akubariki.
Ningependa usikie huyu. Yeye anadanganya watu, anaongea na mtu ambaye ako katika simu. Anadanganya watu, anaongea na mtu kutoka kwa simu. Na sio simu, anadanganya watu. Acha niweke usikie. Niongezee sauti hapo.
Na Roho wa Mungu, unajua Roho wa Mungu yako na mimi naitwa Prophet Dr. Victor Kanyari. Ulikuwa umeniandikia SMS uliponisikia kwa radio.
Ndio, mtumishi wa Mungu.
Kwani mmeolewa bibi wawili?
Ndio, mtumishi wa Mungu.
Kwa nini mnapigana? Kwa sababu Roho wa Mungu alionyesha laini ya uchawi. Kwani anakuendea? Kwa nini mnaitana mambo ya uchawi? Hata wewe umeenda kwa mganga, ulikuwa umeenda kwa mganga kusaidiwa nini?
Nilikuwa na hiyo shida ya kutopata mtoto, ndio sababu nilienda kwa mganga ndio niweze kupata usaidizi kwa mganga.
Mungu akubariki na hata akuonekanie. Hebu weka maji kwenye glass hapo na uweke chumvi kidogo, na baada ya kuweka chumvi kidogo nitakupigia saa hii. Sawa sawa?
Sawa sawa, mtumishi wa Mungu.
Mungu akubariki na hata akuonekanie.
Unaona, huyo ni mtu ambaye ako na yeye hapo, ako na huyo mtu hapo, lakini anadanganya watu ati anaongea na mtu kutoka kwa simu. Makosa makubwa sana. Na hao ndio wachungaji ambao wako saa hii, na ndio maana yake ulimwengu wa saa hii umeharibika kwa ajili ya uovu ambao unaletwa na wachungaji. Manake wao waja. Hebu nipe Mathayo 7 mstari wake wa 19, wa 15 samahani.
Mathayo 7:15 maandiko yanasema, jihadharini na manabii wa uongo,
Na iseme, mnaambiwa mjihadhari na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu, mbwa mwitu wakali.
Ehe. Kwa ndani ni nini? Hebu niambie sasa, kama huyu nataka uniambie kama sio mbwa mwitu ni nani? Naomba mwache kusumbua hiyo. Ningependa arudie. Ningependa arudie.
Ale, ninaongea na Rachel
Mniambie kama sio mbwa mwitu.
Jina yangu naitwa Rachel.
na Roho wa Mungu. Unajua unaongea na nani saa hizi kwa simu?
Hapana, sijui saa hii.
Nasikia anasema anaongea naye kwa simu.
Roho wa Mungu ameniambia kuhusu yako, na mimi ninaitwa Prophet Dr.
Hapo unaona simu ama ako na yeye hapo?
Victor Kanyari. Ulikuwa umeniandikia SMS uliponisikia kwa radio.
Ndio, mtumishi wa Mungu.
Kwani mmeolewa bibi wawili?
Ndio, mtumishi wa Mungu.
Na ninaona Wamboi, Wamboi ni yule bibi mwingine ama ni nani?
Ndio, ni yeye mtumishi wa Mungu.
Kwa nini mnapigana? Kwa sababu Roho wa Mungu alionyesha laini ya uchawi. Kwani anakuendea? Kwa nini mnaitana mambo ya uchawi? Hata wewe umeenda kwa mganga, ulikuwa umeenda kwa mganga kusaidiwa nini?
Nilikuwa na hiyo shida ya kutopata mtoto, ndio sababu nilienda kwa mganga ndio niweze kupata usaidizi kwa mganga.
Mungu akubariki na hata akuonekanie. Hebu weka maji kwenye glass hapo na uweke chumvi kidogo, na baada ya kuweka chumvi kidogo nitakupigia saa hii. Sawa sawa?
Sawa sawa, mtumishi wa Mungu.
Mungu akubariki na hata akuonekanie.
Nia ya huyo mtu akidanganya hivyo ilikuwa ni nini? Ilikuwa haja yake ni utume pesa. Kwa hivyo unaona manabii wametokea wengi wa uongo. Manabii ni wa uongo wengi. Na lazima wapate na Biblia. Kama usomi Biblia hautajua manabii wa uongo watakudanganya. Hebu nipe Isaia 58 mstari wake wa kwanza. Dunia saa hii imeharibika. Lazima usome Biblia ndio ili mtu akikuja kwako akikujia mpime na Biblia. Soma mwalimu.
Piga kelele, usiache.
Piga kelele. Usiache. Ndio maana yake tunapiga hapa kelele, tufunua manabii wa uongo ili watu wajue haki ya Mungu ni gani na mahali ambapo wanafaa kwenda kumpata Mungu, sio mahali ambapo utaenda uanze kutolewa pesa kwa mifuko kama hawa ambao wanatumia uongo kufanya nini? Kupata pesa. Hiyo ni tena kazi ya Mungu ama kanisa la Mungu sio la kupata pesa. Yesu mwenyewe hakuwa na pesa, hakuwa tajiri, alikuwa anatembea miguu. Sasa hivi manabii wanatembea nini?
Na magari.
Magari makubwa makubwa. Tuendelee.
Inaendelea inasema, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao.
Ehe. Ehe. Sasa ndio maana tumekuja kuhubiri makosa ambayo inaendelea katika hii dunia, ndio ili watu wajue njia ya kweli. Tukinyamaza makosa itakuwa kwetu, na hiyo sio njia yetu. Haya, wacha tuangalie mwingine hapa. Yaani manabii wa saa hii wamekuwa waongo kabisa, kazi yao ni pesa.
In South Africa, the man of God has done it again. Actually, he did this in 2015.
Huyu ni mwingine.
It's more than 2 years now that this thing happened. But his followers are recently circulating it online as legitimate miracle. And I'm like, that is not legitimate. I'm talking about your favorite pastor, the number one prophet in Africa, according to him.
Leo tumesema tunaangalia manabii wa uongo, tutawatambua aje?
That is a Prophet Bushiri, originally from Malawi, based in South Africa. So in this video that we're about to show you, the man of God is about to perform a miracle. And I think we should just walk through the miracle together.
Come here. No, this one. Come. I see a miracle happening.
So first of all, he wants us to believe he just picked like a random person, but seriously, there is nothing random about this miracle. This thing was planned.
Do you have children?
Yes, man of God, I've got two.
How many?
Two.
Two. This child needs prayer.
Go deeper, man of God.
Do I know the names of your children?
No, man of God.
Did you tell me?
No, I didn't tell you.
Huh?
No.
So he says that the man's children need prayer, and he wanted to pronounce the name of one of his children, and then he said that he couldn't pronounce the child's name.
Go deeper, Papa. Prophesy, man of God.
How do you pronounce this one? Just wait.
So God supposedly didn't give him the child's name. So he said, why not just capture the child's face on an iPad using spiritual power?
Prophesy.
I'm failing to get the name in the spirit. But wait.
Prophesy.
Why should I be struggling yet I can capture her in the spirit? Who has an iPad? An iPad.
Prophesy.
Can I use this iPad and capture?
Did you hear him saying that who has an iPad? I'm wondering why he didn't take one from the back, because he wants us to believe that this was a random iPad that he would use. So the miracle is that the man of God has supernatural power to capture the picture of anyone that he wants spiritually using an iPad. Well, I don't know why he has to use an iPad. I don't know why he didn't just say appear and the face would appear.
Should I use it? Can I capture the picture?
Go deeper, man of God.
Can I capture?
Hawa ni manabii wa uongo, manabii wa uongo kabisa.
So now I want you guys to pay attention to how the man of God captured someone's picture spiritually.
Prophesy, major one. Go deeper, man of God.
Unaona, yeye anafinya, yeye anafinya, anarudi anadanganya watu ati,
Wow, I'm done. Rewind that thing.
Go deeper, man.
anarudi anadanganya watu ati amepiga mtoto wa mshiriki wake picha ati kwa hewa, ati ndio ili amuombe. Yaani watu wanatumia uongo na ndizo hizo makanisa zimejaa kabisa. Hebu nipe Yohana 10. Nipe Yohana 10 mstari wake wa 12.
Yohana 10:12. Maandiko matakatifu yasema,
Watu wanafaa jihadhari na hawa manabii ambao wanakuja. Tuendelee.
Yohana 10 mstari wake ni wa 12. Maandiko yanasema, nitasoma kwa jina la Yesu.
Na iseme. Soma, barikiwa mwalimu.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji. Sasa hawa wachungaji, hawa manabii ni watu wa nini?
Wa mshahara,
Wa mshahara. Kwa hivyo nia yao pale ni kupata nini?
mshahara
Kupata pesa. Hawajali roho za watu, hawajali hata kidogo.
za watu,
Sasa ndio nataka kuonesha, mjue hawa watu ni kondoo
wa mshahara
wala watu. Nini mbwa wala watu? Yaani ni mbwa mwitu hawa. Hebu angalia sasa kama huyu. Angalia tu vizuri. Hebu angalia. Wacha waone zile vitu watafanya hapa. Pia hii ni kanisa ya nani? Sasa kama huyu anasema ati yeye anatoa mapepo kutumia kiss kwa kanisa. Yaani anatoa pepo kwa kutumia busu. Uniambia ni mambo. Angalia haya mambo ambayo yanafanyika katika makanisa.
How you feeling now, young girl? Still moving? No, I don't want to like that. All I want to hear that is over. Okay, once more.
Ona, ati kutoa pepo anatoa kutumia kiss, yaani busu. Na urudi useme kanisa kama hili. Ili sio kanisa la Mungu. Lazima upime watu kama haya na maandiko. Tena ya watu. Na ndio wanawake wanafaa kila wanaume, mwanamke mwenye anaenda kanisani, unafaa unajua yule mwanamke anaenda kanisa gani na nini wakifika huko.
gani?
Niambie mambo kama haya ambayo yanafanyika, unataka kusema hii ni mipango ya Mungu?
Hapana.
Hapana, hii sio mipango ya Mungu. Hii ni ushetani inaendelea ndani ya kanisa. Tangu lini pepo ikatolewa na kisi? Yaani kupiga mwingine busu. Yaani hata ni mambo ambayo ni ajabu. Hebu nipe Matendo. Nipe Matendo 20 mstari wake wa 19, 29.
Matendo ya Mitume 20 20 29. Maandiko matakatifu yanasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
Yaseme. Mbwa mwitu. Kama hao wenye wanakula kondoo, unafikiria akimaliza hiyo kisi siku nyingine atamuitisha nini? Tuendelee.
wasihurumie kundi tena. Katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu,
Kama hawa anamwambia pepo inatolewa na nini?
Na busu
Na busu. Hiyo si ni kukufuru, makufuru.
ni vibaya.
Makosa makubwa sana. Nipe Mathayo mstari wake wa 7 hadi na 7:15.
Mathayo 7:15 maandiko yanasema, jihadharini na manabii wa uongo,
Na iseme, mjihadhari na manabii wa uongo, tunawaambia.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu ambao wanakuja wanajifanya ni wachungaji wa Mungu,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
lakini wao kuna nia ingine ambayo wamekuja nayo. Ni njia ambayo ya nini? Ya kujishibisha. Na wengine wametumwa na nani? Na mashetani. Wanafanyia shetani kazi.
Inaendelea kusema, mtawatambua kwa matunda yao.
Na iendelee. Mtawatambua kwa matunda yao. Kwa sababu je,
Je, watu huchoma zabibu katika miiba au tini katika mibaluti?
Barikiwa. Kwa hivyo matunda yao. Ukiona kanisa lina tabia kama hizi za kumkufuru Mungu kama ati, yani matendo ambayo ni mabaya zaidi. Barikiwa.
Ni matendo ambayo Mungu hafurahishwi nayo, na ndio maanake tuko hapa hivi kuyafunua watu waone, kwa sababu shetani saa hii anapigana vita yake ya mwisho, ambaye anapigana kwa nguvu sana. Kwa hivyo ni watu wafunguke macho, wajue kweli za Mungu, wajue Biblia. Saa hii wenye wasomi Biblia wataingiwa vibaya na shetani, maanake shetani atawatumia. Saa hii wachungaji wengi, na ndio naona makanisa zimejaa kama mikate. Manake njia sio kupeleka watu kwa Mungu, njia ni kupoteza watu na wao wenyewe wafaidike. Somaji,
Naam.
Nisomee, nipe Luka. Wachungaji yani wamekuwa siku hizi ni kondoo ni mbwa mwitu wa kukula nini? Kondoo. Kwa hivyo ni vizuri watu wajue kweli, na ni vizuri watu wajisomee Biblia. Najua siku hizi watu hata wanaga Biblia kwa manyumba zao, na mtu anasema yeye ni Mkristo, lakini akienda kanisani yeye anaenda kusikiza kile pastor anasema, hata ajue amesoma wapi. Na hata siku hizi hata mapasta wenyewe wamejua watu wasomaji, wanakuambia tu imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Unafaa unauliza imeandikwa wapi? Lakini watu hawezi uliza imeandikwa wapi, manake hata wao wenyewe hawasomi. Kwa sababu Biblia siku hizi imekuwa ni kitu ya wanakaa kwa nyumba akisema ni ya kufukuza mapepo. Biblia kwanza, kitu ya kwanza ifukuze mapepo. Biblia ni usome ujue neno la Mungu linasema aje. Barikiwa.
Biblia ni ya kufundisha neno la Mungu. Hiyo ndio kazi ya Biblia, sio kuwekelea. Wengine wanatumia kama pio. Nipe Luka 10 mstari wake wa 3.
Luka 10:3.
Juu watu wamemwacha Mungu. Mungu anasema watu wamemwacha.
Wamemwacha.
Nipe soma.
Enendeni, angalieni, na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu.
Enendeni, Yaani sisi tunatumwa kama kondoo katika mbwa kwa sababu wachungaji wamekuwa wengi.
mwitu,
Kazi yao ni kukula kondoo, kuua kiroho. Yaani wanaua washiriki Kiroho.
kiroho.
Kwa sababu kama wenye wanapigwa busu huku, sidhani kama wako hai kiroho. Labda sasa crusade kama hii iwafufue. Wawe nini?
Wawe hai.
Wawe hai. Na wachungaji kama hao ndio wanafanya mambo kama haya. Hebu nipe Yohana.
Pastors, are you ready?
Nipe Yohana. Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza
4 mstari wake wa kwanza. Siku hizi tumeambiwa tusijaribu
roho.
Roho. Soma mwalimu.
Yohana wa kwanza 4:1. Maandiko matakatifu yanasema, Acha iseme tu sahihi.
Yanasema naiseme.
Yohana wa kwanza
mstari wake wa kwanza
4:1 inasema, wapenzi, msiiamini kila roho.
Wapenzi, Kwa hivyo wakati yenye mnaenda kwa katika kanisa, mnaambiwa msiamini kila roho, Na mchungaji akikuja usiamini kila roho, bali
Kila roho. Kila roho, zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu.
Oh, kumbe kuna roho ambazo zinatokana na wapi?
Na Mungu.
Oh, hebu acha tuone kwanza, kwa sababu hapa kuna roho ambazo zinafanya nini? Zinatupiwa.
Pastors, are you ready? You want something? Take it. That's yours tonight.
Unaona kwanza roho, huyu roho anaangusha watu.
Angalia huyu roho anaangusha watu.
Take it! The power of the Holy Ghost! Take it! Oh, take it!
Kwa hivyo msiamini kila roho, mnaambia mjaribu hizo roho nini?
Take it!
Kama zimetokana na Mungu
Kama zimetokana na Mungu. Na ndio sasa tunaenda kuzijaribu hizi roho. Kwa sababu watu wa saa hii kenye wako na hata wachunguzi roho hizo kama zinatoka kwa Mungu. Sasa hii watu wanataka nini? Ishara.
Na miujiza.
Sasa hii ukianza kutoa ishara, watu watajaa, hata kama ni hapa, tuanze kutoa ishara.